Unaweza ukasema ni rasmi sasa uzinduzi wa safari za mabasi yaendayo haraka kutokea Mbagala rangi tatu kuelekea katika viwanja vya Sabasaba umefanyika rasmi. Na sasa unavyoniona hapa nipo katika moja ya basi ambayo inafanya safari zake kutoka katika kituo cha mwendokasi kikuu kabisa kutoka Mbagala rangi tatu. Napata nafasi ya kuzungumza na wananchi mbalimbali ambao wamejitokeza kutumia fursa hii ya kusafiri na mabasi haya kutokea katika kituo kikuu cha mabasi ya rangi tatu kuelekea katika viwanja vya Sabasaba. Nipo na kaka yangu hapa nizungumze naye machache kuhusiana na safari hii.
Tunaipokea vizuri, tumepokea vizuri kulingana kwamba wananchi wa Mbagala wanapata adha ya usafiri. Kwa hiyo sasa tumejitahidi, tumepokea vizuri, tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kusaidia huu mradi ili uweze kwenda kwa kasi ili wananchi watu tupunguze adha ya usafiri. Itakuwa ni rahisi kwa sababu kwa ajili ya foleni, maana abiria watakuwa ni wengi. Sasa kwenye vituo ina maana watakuwa wakai sana, watakuwa kwa kila wakija tu gari na mwendo wanapanda mwendo kasi wanawahi ni haraka haraka kwa ajili ya kwenda kufanya biashara zao, ambao wanaenda kuangalia si nini nini biashara zao, mambo mbalimbali. Nafikiri itakuwa ni rahisi kwa wananchi wote wa Mbagala.
Naitwa Nuru.
Labda unaipokeaje safari hii ya uzinduzi kwa siku ya leo kuelekea katika viwanja vya Sabasaba?
Yaani nimeenjoy sana, nimeenjoy kwa sababu nimekaa tangu saa 12 mpaka sasa hivi ndo napata gari. Yaani nimeenjoy sana. Namshukuru huyu mama, asante. Yaani asante Mama Samia. Sasa hivi nawashauri waje, yani safari iko vizuri, mwendo kasi imeshaanza, mama ameshatufanyia mambo mazuri. Yani sasa hivi waje, biashara zitakuwa zinaenda vizuri, akina mama ujasiriamali uendelee, wafanya biashara waendelee, Sabasaba iko vizuri sasa hivi. Niseme wameturahisishia kwa sababu usafiri wa Mbagala kuelekea Sabasaba, usafiri wa Mbagala kuelekea Kariakoo itakuwa kidogo, wameturahisishia, yani hivyo tu itakuwa tuko vizuri kwenye usafiri sasa hivi. Na nawashauri watu wengi yani wahamie Mbagala kwa sababu watu walikuwa wanakimbia Mbagala, usafiri ilikuwa ni shida. Sasa hivi usafiri uko vizuri, tunaelekea Sabasaba kufanya biashara zetu. Yani asante sana mama, yani Mama Samia nashukuru sana, asante, aendelee hivyo, yani wanawake wazidi kusonga mbele.
Hongera sana kwa kufanya uzinduzi huu wa mabasi yaendayo haraka kutokea Mbagala rangi tatu kuelekea katika viwanja vya Sabasaba.
Sawa sawa, tunashukuru sana kwa usafiri huu, tunauombea Mungu, maana huko tunaziki sio utani. Kwa hiyo tunaiombea mwendo kasi, Mungu ajalie ianze kazi vizuri ili tuepukane na adha hii, maana ni adha wazee wazima kama sisi kwa sababu magari ni ya kugombea, hata mwanao akiwa amewahi kwenye kiti hata kupisha, inabidi sisi wazee tuwajibike hivyo hivyo. Kwa hiyo Mungu ajalie heri, mwendo kasi iweze kutupunguzia adhabu hii. Tunaiombea dua, Mungu ajalie heri.
Naitwa Hamisi Mguta, endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu mbalimbali. Nyuma ya kamera yupo Dikala Athmani ambaye tukihakikisha kila kitu ambacho kinafanyika hapa katika uzinduzi wa mabasi yaendayo haraka kutoka katika kituo cha mabasi yaendayo haraka Mbagala rangi tatu kuelekea katika viwanja vya Sabasaba.